Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Tel Aviv pana waka moto. Tel Aviv panachimbika. Tel Aviv panageuzwa majivu. Ndivyo unavyoweza kusema na ndivyo ilivyo haswa. Ni makombora yameibonda Tel Aviv, ni makombora yameisambaratisha Tel Aviv, ni makombora yameitia uvivu Tel Aviv. Makombora haya yametoka wapi kwani? Makombora haya yametoka Yemeni na wala hayajatoka Lebanon. Jeshi la Yemeni limefanya mashambulizi hatari sana ya makombora katika mji wa Tel Aviv. Walowezi Wazayuni milioni 2 wamekimbilia kwenye mashimo kujificha. Ni waoga kama nini? Wamekimbia wakajificha, na katika kukimbia kimbia huko wakakanyagana kanyagana, na baada ya kukanyagana kanyagana wakaumizana umizana, wakajeruhiwa. Taarifa za awali zinasema kwamba ni Wazayuni 20 wana hali mbaya. Wamesema jeshi la Yemeni, tumefanya mashambulizi tukaibonda Tel Aviv, na msubiri taarifa yetu, na wala msijali, msifuatilie taarifa ya Wazayuni. Haiwezi kuwa taarifa sahihi. Taarifa yetu ndo itakuwa sahihi, kwa sababu sisi ndo tunajua nini tumefanya. Ni vyombo vya habari vya Israeli navyo havijakaa kimya. Vimesema kwamba wanajeshi wa Yemeni wameanzisha shambulio la kombora la ballistic katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Kulingana na ripoti, vingora vililia katika maeneo kadhaa karibu na Tel Aviv. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku. Vingora hivyo vilisababishwa na shambulizi lililofanywa na Yemen. Jeshi la Israeli lilidai kuwa lilinasa kombora moja lililorushwa kutoka Yemeni. Kombora ambalo lilirushwa kutoka Yemeni lilinaswa kwa mafanikio na mfumo wa ulinzi wa anga wa Arrow. Vingora na milipuko vilisikika kufuatia kutekwa na kuanguka kwa makombora, jeshi la Israeli lilisema katika ujumbe kwenye Telegram. Na hapa ndo wananichanganya, na hapa ndo hawaeleweki. Hapo mwanzo wamesema kwamba jeshi la Israeli lilinasa kombora moja, halafu huku wanakuambia kwamba vingora vimelia kufuatia kuanguka kwa makombora. Sasa vipi, mbona tuelewi? Mmepigwa na kombora moja au mmepigwa na makombora mangapi? Mmenasa kombora moja au mmenasa makombora mangapi? Hebu toweni taarifa vizuri, mtuondolee sintofahamu hii. Ni makombora sio kombora, tunajua ni makombora yameanguka Tel Aviv. Vyombo vya habari vya Israeli vinasema kwamba walowezi wasiopungua milioni 2 wamekimbilia kwenye mashimo kujificha. Shughuli katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion pia zimesitishwa. Jeshi la Yemen limesema litatoa taarifa baada ya saa chache. Vyanzo vya habari vya juu vya Yemen viliambia televisheni ya Al Mayadeen kwamba msiwaamini wa Israeli, hawawezi kutoa taarifa sahihi. Msubirini taarifa kutoka kwetu, sisi ndo tunajua nini kinachoendelea Tel Aviv. Taarifa kutoka kwa wanajeshi wa Yemeni itafichua maelezo ya operesheni hii kwa usahihi na kwa ubora kamili. Taarifa ya jeshi la Yemeni imecheleweshwa hadi saa chache zijazo kutokana na matukio ya hivi karibuni. Operesheni hiyo imelenga zaidi ya shabaha moja na adui inabidi atiwe kiwewe, aogope sasa. Shambulizi hilo limetokea baada ya kiongozi wa Ansarullah ya Yemen kusema katika hotuba yake ya televisheni siku ya Alhamis, Alisema kwamba harakati hiyo haitasita kuunga mkono Lebanon na Hezbollah katika kukabiliana na mashambulizi ya Israel. Katika hotuba ya televisheni siku ya Alhamis, kiongozi wa Ansarullah Abdul Malik Al-Houthi alilaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanon akisema yanalenga kuizuia Hezbollah kuunga mkono Gaza na watu wa Palestina. Alisema uchokozi uliozidi wa Israeli dhidi ya Lebanon ni uchokozi uliopangwa kabla ambao ulikuwa umewekwa kwa miaka mingi, huku akidai Hezbollah ina nguvu zaidi kuliko hapo awali. Kiongozi wa Ansarullah Abdul Malik Al-Houthi anasema harakati ya mukawama ya Yemeni haitasita kuunga mkono Lebanon na Hezbollah dhidi ya uwezekano wa uvamizi wa nchi hiyo unaofanywa na adui Mzayuni. Ni tangu Novemba mwaka jana, Yemen imekuwa ikilenga meli zinazohusiana na Israeli katika maji ya karibu kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora. Wamesema kwamba operesheni zao zinawalinda, zinawasaidia na kuwaweka salama wa Palestina huko Gaza. Habari hii nikiwa nimeitoa kwenye chanzo kinachoaminika, nikasema lakini ngoja niende sehemu nyingine. Wanasemaje sehemu yangu nyingine kule wanakonipaga vitu? Nakuta kule wanasema kwamba ni Wazayuni milioni 2 wakimbilia kwenye mashimo kukwepa mashambulizi ya Yemeni mjini Tel Aviv. Nikasema yes, vyanzo vyote viwili vya habari haviwezi kusema uongo. Nikawaambia hebu na nyie nipeni taarifa vizuri basi tusikilize vizuri, tulinganishe tujue. Wakasema zaidi ya walowezi milioni 2 wamekimbilia kwenye mashimo na harakati za uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Tel Aviv zimesimamishwa baada ya wanamapambano wa Kiislamu wa Yemeni kuutwanga kwa makombora mji mkuu wa Wazayuni. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimetangaza habari hiyo na kusema kuwa mfumo wa kujilinda wa makombora wa Israeli umeshindwa kabisa kukabiliana na mashambulizi ya makombora yaliyopigwa Tel Aviv kutokea Yemeni. Hapa ndipo ninaposema yes, kwa sababu kule chanzo cha kwanza wamesema kwamba wamenasa kombora moja, kwa maana yalikuwa ni makombora mengi. Kwa hiyo hii habari inaposema kwamba mfumo wa ulinzi ulishindwa kukabiliana na mashambulizi ya makombora, wapo sahihi. Makombora yalipita, wakadaka kombora moja tu. Duru nyingine za utawala wa Kizayuni zimethibitisha habari hiyo na kusema kuwa vingora vimelia mfululizo huko Tel Aviv wakati wa mashambulizi hayo ya harakati ya Ansarullah ya Yemeni. Mashambulizi hayo yamefanyika dhidi ya utawala wa Kizayuni, yamefanyika kama njia ya kuwaunga mkono ndugu zao wa Gaza na Lebanon. Kwa upande wake, kanali ya 14 ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa uwanja wa ndege wa Ben Gurion umesimamisha kazi zake na vingora vya hatari vinapigwa mfululizo katika maeneo yote ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Ama televisheni ya Al-Mayadin ya Lebanon imetangaza kuwa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limetangaza kuwa vingora vilivyosikika vikilia mfululizo katika mji wa Tel Aviv vimetokana na mashambulizi ya makombora kutoka Yemeni. Televisheni hiyo pia imetangaza kuwa ndege kadhaa zimeshindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv kufuatia mashambulizi hayo. Anaitwa Ali Al-Fahum. Naye Ali Al-Fahum, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Ansarullah ya Yemeni, amesema kuwa mashambulizi hayo dhidi ya Tel Aviv ni sehemu ya uungaji mkono wa taifa shujaa la Yemeni kwa ndugu zao wa Gaza huko Palestina.
Wanaoonewa, wanaonyanyaswa, wanaodhulumiwa kila kukicha. Ndivyo hali ilivyo. Hii sasa ni habari ndogo tu. Habari zilizopo ni kwamba mashambulizi mengine yametokea nchini Iraki yakaibonda. Wanaokolewa na ndege zao za kivita zile. Tena sio za kwao, ni ndege za Marekani. Alafu taarifa iliyopo ni kwamba kuna wanajeshi wa Marekani kule wanafanya operation. Wanajeshi hao walipelekwa kule tangu siku ya kwanza ya milipuko ile pagers na walkie-talkies. Wanajeshi wameongezeka kule Uzayunini kuwasaidia ndugu zao.